Kweli mechi yetu ya mwisho hatujafanya vizuri, hiyo tunaitambua, wachezaji wanaitambua, technical bench tunaitambua, na tunajua pia kama kesho tuna mchezo mgumu na Tanzania Prisons yenyewe haijawahi kuwa timu rahisi. Na kumbuka hata mwaka jana tuli draw mechi pale Mkapa. Lakini kwa hiyo yote kitu kikubwa hizi siku mbili recovery, kuangalia health ya wachezaji, kutreat wenye wako injured na pia kuongea na wachezaji mentally chenye kimetokea mechi ya mwisho, to move on, tuache yenye ameshapita, tuelekee tuangalie mbele na tujiandae vizuri kwenye hiyo mechi ya kesho, na tunaamini kama tuko kwenye dispositions nzuri kiufundi, mentally kukabiliana na Tanzania Prisons kesho. Kwanza tunafahamu kama kutafuta pointi tatu za mechi ya kesho ni step kubwa katika mbio za ligi. Kusema kama tumepoteza na timu ya Mbeya na kesho tunacheza na timu inatokea Mbeya, nadhani havina uhusiano. Kila timu ina gisi iko, ina wachezaji wayo, ina strengths na weaknesses, na pia mechi yenye tumecheza kule naamini kama itakuwa completely different na mechi yenye tutacheza kesho. Mazingira ni tofauti, hata kuna wachezaji wa tofauti watacheza, na pia nadhani state of mind ya kesho itakuwa completely different na hiyo mechi yenye imeisha ya Ihefu. Sio malalamiko, ni fact. Sio malalamiko, ni fact. Mwezi wa 11, tokea mechi za ya tarehe 2 tumecheza na Club Africain mpaka mechi yenye tumecheza juzi tumecheza michezo minane, michezo minane katika siku 30. Nikizani ukifanya uwiano utaona kama ni michezo ni katika kila siku nne. Sasa kwa hiyo health ya wachezaji iko hatarini, safari mingi sana, health ya wachezaji sio iko hatarini, lakini pia kuna watu wanasema kama wanatoa example wanasema Uingereza wanacheza kila siku ya tatu, kila siku tatu, Ufaransa wanacheza kila siku baada ya siku tatu, lakini nadhani hakuna mtu mwenye kule Ufaransa wala Uingereza anafanya safari ya kilomita 800 na basi. Sisi Yanga tunaweza sema kama tuko lucky, hatujafanya hizo safari za basi, lakini kuna timu najua hapa zinafanya hizo safari afu wanaenda pale wanapoteza mchezo. Sisi wote tunadhani kama hizo timu ni mbovu, kwenye television mechi haionekani vizuri, tunasema ligi yetu ni mbovu, lakini sio ubovu wa ligi, ni ubovu wa upangaji. Timu inafanya kilomita 800 sio vitu rahisi, afu wanakuja kucheza mchezo. Sasa kwa hiyo hivyo acha tuviache, lakini tunahisi kama upangaji utakuwa vizuri. Hata hivi tukimaliza kesho mechi, safari usiku huo huo kwenda Mtwara, Mtwara kwenda Lindi kilomita kama 200, mechi Jumatano, ratiba iko ngumu sana, lakini kwa hiyo sisi tunawapa fact, lakini tunawahakikishia kama kesho mtaona different Young Africans than yenye mumeona kule Ihefu. Rotation inaweza ikatokea juu tuna wachezaji wenye wako injured, kuna wachezaji wenye wako suspended. Dickson Job iko suspended, kesho atapatikana kwenye mchezo wa kesho. Fiston Mayele, Jesus Moloko hawajafanya mazoezi mpaka leo. Leo tutafanya assessment ya mwisho tuone kama wanaweza wakatumika kwenye hiyo mechi ya kesho. Lakini naweza sema kama wako 50-50. Sasa kwa hiyo ni kusema kuna wachezaji wengine wanapaswa kuonekana, lakini kitu kizuri Farid Musa amesharudia mazoezini, Shabani Juma amesharudia mazoezini, Morrison hata haiko vizuri 100% na yeye amesharudia mazoezini, Bakari hajarudi mazoezini na yeye. Sasa kwa hiyo tuna kesho maybe kutakuwa mabadiliko madogo, lakini tunaamini kama kesho tutakuwa na timu yenye itakuwa na kiwango bora kuliko chenye tumeona mechi ya Ihefu.